إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول جل وعلا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala aliweka ahadi kwa huu umma au kwa sisi wanadamu na kusema kuwa atatuonja Allah jalla wa ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', na hapana shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuonjeni na hofu na njaa, wa naqsin min al-amwali wal-anfus, na upungufu wa mali na nafsi kadhalika, wathamarat, na matunda. Wabashiri sabirin, wape bishara wale wanaofanya subra katika hayo. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni ahadi aliyoiweka na yakatokea na mpaka sasa yatokea na yatatokea ila qiyami saa. Misukosuko na mitihani, ndugu zangu Waislamu, balaa katika hii ardhi ni ahadi ya Allah jalla wa ala kwetu sisi. Ameahidi Allah jalla wa ala na ahadi yake si ya urongo Allah subhanahu wa ta'ala. Upungufu wa mali, upungufu wa nafsi na hofu, njaa, hii ni misukosuko ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aipitishe katika hii ardhi, na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala fil kaun. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa bishara wale wanaofanya subra katika misukosuko hiyo, wabashiri sabirin, wape bishara wale wanaofanya subra, alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba ukiwasibu msiba, qalu inna lillah, wao husema sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna ilayhi raji'un, na sisi sote kwake yeye tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu watu hao na kusema malipo yao ni kuwa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao juu yao baraka kutoka Mola wao mlezi, baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na rehma za Allah jalla wa ala. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. Baada ya kufanya subra katika mitihani, misukosuko, imma ya njaa au hofu au kufiliwa na mtu wako wa karibu au sahibu yako, ukafanya subra ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, basi malipo yake ni haya anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, baraka na rahma kutoka kwa Allah Mola wetu mlezi subhanahu wa ta'ala. Faya ayuha nnasu ibadallah, natanguliza aya hii kwa sababu tumesibiwa au tumepatwa na msiba adhim. Allah subhanahu wa ta'ala amewaonja Waislamu kumchukua al-Allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala wa tayyaba tharah. Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua mja wake, na Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akimsifu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali asema imamun fi sunnah. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah ni imam katika sunna, aliyeshika bendera ya jarh wa ta'dil, aliyelingania katika tauhid, katika sunna uhai wake wote mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua mja wake huyu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah ta'ala. Allah mrehemu rahmatan wasi'a, na akasema kuwa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Na hivi ndivyo kunavyokwenda ilmu, ayuha nnasu wa ibadallah. Allah jalla wa ala aichukua hii ilmu kwa kuwachukua wanachuoni wa adhim kama hawa. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwenye vifua vya watu. Mtu amelala akiamka hana ilmu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala haichukua hii ilmu kwa kuwafisha wanachuoni kama hawa na mfano wake kama kina Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kina Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na wengi waliotangulia kabla yeye. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Fa ya ayuha an-nasu ibadallah, mitihani kama hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiahidi na mitihani yote kiujumla katika maisha yetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliuliza swali moja katika suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia mitihani yote kiujumla, upungufu wa mali, upungufu wa amani, kufiriwa na ndugu zetu, upungufu wa matunda katika miji yetu. Hii ni misukosuko ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atupatia kutuonja sisi wanadamu. Lakini Allah jalla wa ala asema am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mwadhania kuwa mtaingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hayakujieni nyinyi yale ambayo kwamba yaliwajilia waliokuwa kabla yenu nyinyi, umma waliotangulia, ndugu zetu ambao kwamba wametangulia, masahaba radhiyallahu anhum wardahum. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum massatuhum alba'sa, yaliyopata wao dhiki, wadharra, na madhara, wazulzilu, na wakatikiswa masahaba radhiyallahu anhum, wakapewa misukosuko Waislamu waliotangulia, mpaka waumini ambao kwamba walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema mata nasrullah hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, lini nusra Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala asema ala, jueni, tanabahi, ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu mno kwa wale wanaofanya subra katika misukosuko. Ndugu zangu Waislamu, mitihani hii Allah subhanahu wa ta'ala atupatia sisi wanadamu kutuonja. Mitihani ya hofu, mitihani ya kufiliwa ndugu zetu, vipenzi vyetu, mitihani ya upungufu wa mali, upungufu wa matunda, ni wajibu sisi kufanya subra. Allah ta'ala ala wa a'lam. Alhamdulillah wa kafa وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuonja na mitihani mingi katika uhai wetu wa kidunia, nasaha yangu kwa ndugu zangu Waislamu na mimi mwenyewe binafsi ni kufanya subra katika mitihani hii ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia katika uhai wetu wa kidunia, kwa sababu Allah jalla wa ala asema wabashiri sabirin, wabashirie wale wenye kufanya subra katika mitihani yao na misukosuko, wabashiri sabirin. Kwa hivyo dawa na tiba ya mitihani katika uhai wetu wa kidunia ni as-sabr, wasabru sabru ibadallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa wale wanaofanya subra malipo ambayo kwamba hayana hisabu. Kwa hivyo subra malipo yake ni adhimu. Subra ndiyo ngao katika uhai wetu wa kidunia. Bila ya subra hatuwezi kuishi, bila ya subra hatuwezi kutengenewa na mambo yetu katika maisha ya kidunia wala katika dini yetu. Faya ayuha nasu ibadallah. Lakini pia tufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia mitihani, akituonja katika huu ulimwengu, tufahamu ya kwamba ni alama miongoni za alama ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbuka na atupenda Allah jalla wa ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema inna 'idhami al-balaa ma 'idhami al-jazaa wa inna Allah ta'ala idha ahabba qaumun ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakhat. Rawahu al-Bukhari. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atambia kuwa malipo makubwa, malipo adhimu yanaambatana na subra kubwa katika mitihani. Kila ukifanya subra katika mitihani yako, fahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakithirisha ujira mkubwa mbele yako katika dunia na kesho akhera. Lakini pia tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akipenda watu ibtalahum, akipenda kaumu Allah jalla wa ala waona na mitihani tofauti. Watu wa haki Allah subhanahu wa ta'ala wapenda, na ndio maana anawaonja na mitihani mingi. Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala waliosimama katika haki anawapenda, ndio maana Allah jalla wa ala anawaona mitihani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akipenda watu au akipenda mtu muone mitihani. Faman radiya falahu ridha, yule ambaye kwamba atasubiri na kuridhia mitihani hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia kama huyo. Kiupande wa pili, akishikia mtihani Allah subhanahu wa ta'ala, balaa ya misukosuko, kufiliwa, upungufu wa mali, upungufu wa matunda, akishikia haya afahamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala atachukia. Faljazaa'u min jinsi al-amal, malipo yanalingana na amali unayoifanya ndugu yangu Muislamu. Ukiridhia basi Allah subhanahu wa ta'ala kuridhia, na ukichukia misukosuko hiyo na mitihani hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuchukia kadhalika. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, huenda mkachukia jambo, mkachukia kitu, kumbe kitu hicho, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, kumbe ni khairi kwenu nyinyi. Mkachukia mtihani huo, kumbe ni khairi kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda kitu, kumbe kitu hicho ni shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anajua nanyi hamjui. Aya hii ni kipozeo au ni kitulizo kwa kila ambaye kwamba anapata na misukosuko na mitihani katika maisha yake. Ukikosa kitu ambacho kama unakipenda, jua ya kuwa basi huenda ikawa kitu hicho kina shari na wewe, na huenda ukapenda kitu lakini ukikosa kitu kama hicho, Fahamu ya kuwa basi Allah subhanahu wa ta'ala amekuondoshia shari kwa upande mwingine, na Allah yuwatambua kisawasawa, lakini sisi hatujui. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tiba mbili hizi, asabru, kufanya subra katika misiba, lakini pia kufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akipenda watu waonja. Na mfano wa subra aliyokuwa nao masahaba radhiyallahu anhum katika zama zao, walimwendea Anas bin Malik radhiyallahu anhum, wakamshtakia madhara na misiba na matatizo ambayo kwamba wanayapata kupitia Hajjaj. Hajjaj akiwaua, Hajjaj akiwadhulumu. Fashakauna ilayhi, wakamshtakia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sikiliza jawabu la Anas bin Malik radhiyallahu anhu kama sahaba: isbiru, isbiru, faneni subra, kuweni na subra, fa innahu la ya'ti zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu. Kila zama zikija tufahamu zilizopita, au kila zama zikija ni shari zaidi ya zile zilizopita. Zama hii ina shari zaidi kuliko zama za masahaba radhiyallahu anhum. La ya'ti zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu mlezi kesho ya Kiyama. Kisha akasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ameyasikia Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan as-sabru 'inda al-musiba, kusubiri juu ya misiba na mitihani. Hii ndio ilikuwa sifa ya salafu salih radhiyallahu anhum. Hii ndio ilikuwa sifa yao, kusubiri. Lakini pia tufahamu, tuwe na yaqini na matarajio ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akipatia misiba ndugu za au watu wake au wanadamu katika huu mgongo wa ardhi, ni alama kuwa Allah jalla wa ala anawapenda watu wao. Wallahu ta'ala a'la wa alam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.